Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa opportunity hii na kwa siku hii ya leo. It has been a quite long, sijaweza kupost video yoyote, na today nakuja na maandiko, na before niseme jambo lolote nitaomba. Ewe mtakatifu Mungu uliye juu mbinguni, na kushukuru Yesu kwa wakati wa sasa, na Mungu naomba ujumbe huu ukafikie mtu na ukabadilishe mtu katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu hata kwa neema yako. Shusha uwepo wako sasa, ninyang'anye maneno yangu, nipe maneno yako katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Nitasoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 5 ambapo inasema hivi: tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Maandiko inasema watu hapa, Paulo alikuwa anaongelea watu wa Makedonia, ambapo jinsi walivyojitoa, na hawakujitoa tu kwa kina Paulo tu, walijitoa kwanza kwa Bwana, kumtumikia Bwana, wakamtumikia Bwana na wakatumikia hata au wakina Paulo wakawatumikia. Sisi ambapo wale ambao tumefanikiwa kuokoka, na kuuliza wewe, umejitoa nafsi yako kwa Bwana au unajitumikia wewe mwenyewe? Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume inasema ya kwamba tukishakubali Yesu, kazi yetu ambayo tunafaa kuifanya ni kufanya wengine waokoke, ni kufanya wengine wamkubali Yesu. Sorry, si kitabu cha Matendo ya Mitume bali ni kitabu cha Mathayo, ambapo inasema tukishamkubali Yesu, kazi ambayo tumepewa sasa ni kuwafanya wengine wawe wanafunzi wa Yesu. Na sasa hapa maandiko inasema watu hawa walijitoa watende hivi si kama tulivyo tumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Yaani mtu ambaye ameokoka, si vile ambavyo labda uko kwa kanisa watu wanatarajia ni kanisani tu. Umejitoa nafsi yako kwa Bwana, unatangaza neno la Bwana, unafanya injili ifikie watu wale ambao hata haingeweza kufikia. Jinsi wakati wa sasa, hata kama ninanena kwa udogo, na amini ya kwamba neno hili kunaye mtu ambaye linafikia, kunaye mtu ambaye atabadilika. Kwa sababu gani? Nilipompokea Yesu nikiwa kijana mdogo sana, nikiwa nimemaliza sasa just class 8, sikuwa na uwezo wa kuweza kunena jinsi ninavyonena hivi, lakini kwa uwezo wa Mungu uoga umetoka. Sasa naweza nena hata in public. Na wewe nawe, sisemi mimi ninafanya sana, sababu hata mimi niko katika njiani, ninajaribu saidi yangu na ninafanya saidi yangu, na wewe ufanye saidi yako. Watu hawa walijitolea kwa Bwana, kwanza walijitolea kwa Bwana kufanya wengine wainuliwe, kufanya wengine neno liwafikie. Sisi tunapookoka, kazi tunayoifanya, tunayofaa kuifanya, tufanye wengine watamani kumwona Yesu, watamani kumpokea Yesu, watamani kumsongea Yesu. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa. Zaidi ya yote, hata tunapofanya miujiza, tunapofanya nini na nini, zaidi ya yote tunataka watu waokoke. Sasa kama wewe umeokoka, jambo gani unafaa kulifanya? Kaa maisha ambayo itafanya mtu kusema na wokovu ni mzuri. Watu wengine wanapookoka, they become so serious Mpaka watu wakiona hivyo wanasema kama ni wokovu ni huo, wanakaa kujitenga na wokovu. Unakuta mtu anaanza kukuambia umuhimu mtu alipozaliwa hapa duniani, nafsi yake ilikuwa nini. Ukijaribu kumweleza yeye anakuambia kazi aliyopewa mwanadamu ni kujaza dunia. Sivyo hivyo. Yesu Mungu alikuwa na mpango mwema juu ya mwanadamu. Ndiyo maana alimtoa mtoto wake wa pekee ili atufie sisi, ili afie mimi mwenye dhambi, ili afie mimi mtu ambaye sikuwa mtu mzuri. Unaweza kuwa uliona maisha yangu labda, but hauwezi jua kila ambacho nilikuwa nafanya. Hauwezi jua sababu tunaweza tembea na wewe. Hauwezi jua after kuachana na wewe mimi ni mtu wa aina gani. Ni Mungu tu anajua, ni Yesu tu anajua. Lakini sasa alinitoa katika kiwango kile. Na sasa tunapookoka, na sisi tujitoe nafsi zetu, tufanye zaidi. Ujitoe hata kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya dada zako, ili wamjue Mungu. Unaweza kuwa, for example, the way mimi nahubiri hapa katika YouTube na Facebook, niwaambie ndugu zangu waseme wanichekelee, lakini siwezi give up. Kitu mimi ninafanya secretly, nawaombea mahali hao hawajui, nawaombea Mungu awaguze. Sababu gani? Nabeba mzigo wao. Unapookoka, tubebe mzigo wa wale wengine ambao hawajaokoka. Tubebe mzigo waku, yani tutamani mtu aokoke, tutamani mtu abadilike, amrudie Mungu. Iko siku moja ambayo nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kuhusu Yesu, jinsi alivyotupenda, then ikawa anatufia. Ujue kukufia watu si kazi rahisi na si kitu, na si mtu mmoja unakufia, unakufia world mzima. Sasa iko siku nilikuwa najiuliza, nikawa katika hali ile. Siku moja ile upendo ikaniingia. Nilipokuwa nikisimama hata nje, nilikuwa napenda kila mtu. Sitaki kujua wewe ni mlevi, sitaki kujua we. Yani nilitest hiyo upendo siku hiyo. Mpaka nikaona kweli Yesu alitupenda sisi. Kweli Yesu alitupenda. Na kama mwanadamu unaweza experience hiyo upendo, ukweli Mungu alitupenda. Ujue alipotuumba, alitupatia vitu ambavyo ni vya dunia hii. Alimpatia mwanadamu. Na kama alitupatia uwezo wa kumiliki vitu za dunia hii, si inamaanisha alitupenda? Si inamaanisha alitupa kila kitu chake, kwa sababu sisi ni wana wake. Na sisi tuwafanye wale wengine. Ujumbe huu ninapoupost, natamani mtu ambaye hajamjua Yesu amjue Yesu. Yesu ndio njia. Na hiki kitabu cha Wakorinto, watu hawa wa Makedonia walijitoa kufanya kazi ya Bwana, walijitoa kwa ajili ya ndugu zao wale wengine, kuonyesha mfano mzuri, kuonyeshana ya kwamba, na si kuonyeshana tu, yani wamejitoa na roho yao yote kwa ajili ya mapenzi ya Bwana. Unamlilia ndugu zako, unamlilia rafiki yako, unawalilia watu ambao si wa kwenyu, ili wabadilike, ili uwaonyeshe upendo. Na ninatamani sana, ewe ndugu, ewe dada, umrudie Mungu. Tamani kumfanya mtu hata kama ni mmoja aokoke, na Mungu atakubariki. Na zaidi ya yote, hizi vitu zote ndio hata hii neema ikuje ndani yako. Kitu cha kwanza ni kumkubali Yesu. Na ukiangalia video zangu, most of them, mimi ninasema after kumaliza na kuomba, ewe ndugu au dada, whatever, umkubali Yesu. Sababu hizi vitu zote zinaanza na kumkubali Yesu. Na ninamalizia hapo. Bwana alibariki andiko. Na kwa yule yoyote ambaye atasikiza ujumbe huu na usikie ndani yako, naomba uokoke. Na sema hivi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mikononi mwako nikiwa mwenye dhambi.
Naomba ukaoshe dhambi zangu, ukanioshe mimi, ukanisamehe makosa yangu. Damu yako iliyomwagika msalabani ikaoshe dhambi zangu. Na kwa wakati wa sasa Yesu, nakukubali, nakiri kwa mdomo yangu ya kwamba ninakupokea katika jina la Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yangu, na kwa mdomo yangu naamini ya kwamba nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. E Mfalme wa mbinguni, ukanitoe katika kitabu cha kuzimu, ukalieke jina langu katika kitabu cha watu wa mbinguni, katika kitabu cha mwana wa kondoo. Na kwa hayo yote na kukubali Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Na nitakuombea. My Heavenly Father, kwa mtu yoyote yule ambaye atasema ujumbe huu, please my Heavenly Father, muweke katika njia ambayo ungependa wewe, muweke katika nafasi ambayo ungependa wewe. Nakemea nguvu zote za muovu shetani za kumbadilisha, kumrudisha nyuma, zikashindwe katika jina la Yesu. Na ninaomba ukamshike mkono kutoka leo, kutoka leo akaone upendo wako, kutoka leo kanene na yeye, mweke tamaa ya kukutamani, kukutafuta wewe, katika jina la Yesu. Naomba asipotee, awe mmoja wa watu wako, katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Bye bye. And now nitaweza kuweka video mingi kutoka from today, na Mungu awabariki wale watu ambao wana watch video zangu, hata kama ni tudogo, hata kama ni tufupi, na washukuru sana. Mungu awabariki. Hata video hizo kama ni short au ni zinakaaje, zingine hazitoi sauti vizuri, mnavumilia, mna watch. Aki Mungu awabariki. Na wenye wananifuatilia, Mungu awabariki. Na for wale watu ambao wanaangalia katika YouTube, please subscribe to my channel. Channel yangu ni changa. Ukiangalia subscriber, I only have 87 subscribers. Na ninatamani nifikishe 1000 this year, from hii mwezi wa March mpaka mwezi wa tano, ninaomba nikafikishe 1,000 subscribers. Please subscribe my channel. Please, please, vijana, people of my age, wazee, wadada, please subscribe to my channel. Na Mungu awabariki. Bye bye.